Sauti ya mama,
nguvu yetu.
Ithuĩ tũrona Martha Karua angĩheo gĩtĩ kĩu no tũkene tondũ ti mũndũ wa kũgũrwo na ti mũndũ wa kwĩricũkwo na ni mtu wĩna msimamo, auga ũndũ ndacokaga thutha, na tũrenda mũndũ ũtangĩcenjia meciria na ihenya kana kũgũrwo. Na e hau nĩ tũramenya atumia aitũ nao rĩ onao nĩ megũteithĩka. Tũgũthiĩ matũra mothe tondũ twĩ kaunti yothe na nĩ tũgwĩka demonstrations kwahoteka nginya tũiguo, nginya rĩrĩa thirikari ĩrĩtũigua na nĩgetha maigue ũrĩa tũrauga. Na nĩ tũrahimiza ona atumia acio angĩ marĩ matũra mau mangĩ ta ma Nyĩrĩ, especially ta rĩu kũrekwo mathiko ma Mheshimiwa Kibaki, nĩ tũkenda kuona mũthenya ũcio tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ. Nĩ tũkenda kuona atumia kũu nao rĩ nĩ maratũnyita guoko ta magĩkorwo na magĩka ũrĩa na ithuĩ tũreka gũkũ Nakuru.
Na tuoka haha kũ support kũhũrĩra irebe Martha Karua atuĩke ũmwe mũtongoria wa akorwo tũkĩhoya mũnene mũtongoria witũ Raila Amolo Odinga korwo nĩ etĩkĩre amũthure atuĩke deputy wake, twĩ ta atumia nĩ tũgũcokia ngatho. Martha Karua nĩ mũtumia wĩ gĩtĩo, ona mĩaka ĩyo ya thutha no tũmuonaga rĩrĩa e ũhoro-inĩ wa campaign ndakoragwo agĩtuĩka wa kũrumana, gũikia ciugo citarĩ njega. Nĩ mũtumia wĩ gĩtĩo kuma o gwake nyũmba, ona nĩ ahete nginya ciana gĩtĩo. Na ũhoro-inĩ wa ũgĩ nĩ mũtumia ũhetwo ũciarĩtwo ena ngoga ya kwĩhe gĩtĩo, agacoka akahe nginya athuri gĩtĩo, akahe ciana na bũrũri wothe.
Sauti ya mama, nguvu yetu. Mama ana sauti yake mwenyewe. Mama ni hana ufisadi. Mama tunaelewa ya kwamba hata alikuwa ni ange, okay, kulingana na vile tulimuona 2017 akigombea kiti cha urais, tulimuona ni mama ambaye ni thabiti, ni mama ambaye hangojei kusukumwa na watu wowote. Kwa hivyo kulingana kwa wale ambao wanakuwa vetted ndio wapewe cheo cha deputy president, sisi tulikuwa tunaonelea ya kwamba Martha Karua is the best kulingana kwa hao wenye wako, kwa sababu ya kwanza tumeona ni mama ambaye hana ufisadi, pia ni msafi, ni mama ambaye ana roho ya okay, hakuna mama mwingine hapo. So sisi kama wamama tunatetea mmoja wetu. Na pia kama youth bado sisi tunaona ya kwamba ataweza enda kututetea kwa sababu ni mama yetu. Wakati ambao President Mwai Kibaki alikuwa ameshikilia hatamu za uongozi, na tulikuwa tunaona ya kwamba Martha Karua alimsupport sana, alimshikilia sana. So tulikuwa tunaomba kwa sasa wale watu ambao mko Nyeri, wale ambao wataweza kuhudhuria mazishi ya mwenda zake, mtu support na mtuonyeshe. Sisi ambao tuko huku tutaona, mtueleze kwa wale watasimama, najua wote watahudhuria, kwa hivyo mtuonyeshe ikifika ni wakati gani, tupeni ishara, tuonyesheni mnataka tusupport nani. Kwetu sisi tulikuwa sisi tusha suggest Martha Karua, na kwa hivyo na nyinyi pia mkiwa kule Nyeri tuonyesheni kwa ishara nani ndiye ambaye mnaona ni mzuri. Wengi hawako mlengo huu ambao Martha ako, lakini Martha akasimamishwa kama deputy president, tutaweza kuhamisha watu kutoka kwa milengo mingine waje katika mlengo wa Azimio la Umoja.
Na tumekuja kusupport Sauti ya Mama. Sauti ya Mama wamejieleza wazi, tumesikia mwenyekiti wao akizungumza kwamba wangependa Mheshimiwa Martha Karua kupewa kiti cha makamu wa rais. Na sisi kama vijana na kama wanaume tuko tayari. Sisi wanaume hatupingi. Raundi hii wamama wametosha, capacity ya wamama imejengeka vizuri, na kwa kweli Martha Karua yeye mwenyewe ameonyesha ushupavu wa kuwa kiongozi. Yeye mwenyewe ameonyesha utendaji kazi ambao tukimwangalia kwa kipindi kirefu ambapo amekuwa serikalini, amepata experience ya kutosha kuendesha serikali, amekuwa ni mtu ambaye ni mwadilifu. Hatujasikia kashfa zozote ambazo zimeweza kumkabidhi au chochote ambacho tunaweza kusema ni uchafu. Kwa kweli huyu mama ni msafi na sisi kama vijana tuna support yeye 100%. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumza, Mheshimiwa Honorable Martha Wangari Karua ni mama ambaye akipewa hicho cheo cha kuwa makamu wa rais au running mate wa Azimio, vijana wengi wanasubiria wasikia ya kwamba amekabidhiwa. Wako tayari kuhama watoke kwenye vyama vingine Wajiunge na Azimio kwa sababu wanamthamini, wanamwamini 500%. Naomba nitoe rai au nitoe ombi kwa wale ambao wako upande wa Mount Kenya. Sisi tuko Mount Kenya in the diaspora huku Nakuru County. Wale ambao wako Nyeri, tunajua kuna mazishi na tunatoa pole kwa familia na pole kwa watu wa Othaya na Nyeri kwa ujumla kwa ajili ya kilichotokea kifo cha rais wetu ambaye ni mstaafu, Rais Mwai Kibaki. Tunaomba wale wamama ambao mko kule na watu wa Nyeri, mtakavyokuwa kule stadium, tunaomba mtupe sign kwamba ni nani mnataka awe mgombea mwenza katika Azimio.
Korwo twetikirika ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ariwe flag bearer wa Azimio la Umoja, korwo atuthurira Martha Wangari wa Karua atuike munini wake, no tukene muno. Mutumia ucio ni mutumia wa bata muno ni tondu ni mundu utari wanyitikana na ungumania. Ni mundu utakoretwo ena ungumania mahinda maria akoretwo akiruta wira wake wa thirikari, na no ningĩ nĩ tuonete akiruta mawĩra manene ta tuge ta rĩrĩa kwarũagĩrĩrwo ũhoro wa ciama nyingĩ, arĩ ũmwe wa arĩa marũĩrĩire ũthamaki ũcio na agĩteithĩrĩria mũno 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 mheshimiwa mustaafu ũrĩa ũrahurũkire, Mwai Kibaki, gũthondeka thirikari yake.
Nakuru Diocese, Nakuru County, tunataka nani? Martha Wangari wa Karua. Hakuna msemo mwingine, tunasema sisi wote, kwa sababu huyu mama ni shujaa. Kwa Kikuyu tunasema mutumia ngatha. Kwa hivyo tunataka Wangari wa Karua na hatutaki mambo nyingine. Kwa hivyo tunaomba baba yetu Raila Amolo Odinga atusikie kilio chetu, atuwekee Martha Wangari wa Karua akiwa mdogo yake, na akimweka hata hatutazeeka, tutakuwa tunashukuru na kupiga ngemi na kupiga makofi, sababu huyu mama ni mama shujaa.